Msongo wa mawazo hautatuliwi kwa kunywa pombe au kwa kuvuta sigara. Unatatuliwa kwa kujua nini chanzo cha msongo wa mawazo. Hem, tuone Isaya sura ya kwanza mstari wa 18. Isaya sura ya kwanza mstari wa 18 anasema, haya njoni tusemezane. Maana msongo wa mawazo ni dhambi kwa sababu inapelekea watu kuua. Ukichanganyikiwa, ukiwa huwazi vizuri, unawaza vibaya, wanasema irrational, eh? Ukiwa unawaza vibaya, unafika sehemu umetindikiwa, unaamua kumjeruhi mtu. Unamjeruhi mtu, unamuua. Kwa mfano hivi karibuni yule mzee aliyeuawa na mtoto wake, kisa mtoto anataka mali. Yule mtoto alikuwa na msongo wa mawazo tayari. Sasa alishindwa kumiliki ule msongo wake wa mawazo, ukaishia kwenda kumuua babake ambaye anadhani anamnyima mali. Kumbe yeye ni mtoto mpotevu tu, ni kama yule mtoto mpotevu ambaye alitaka mali kwa baba yake, na baba yake alikuwa aliwaza zaidi, akasema huyu hizi nikimpa anaenda kuzimaliza na atarudi. Sasa huyu akasema ngoja anyang'anye mali kwa baba, akaamua. Tumeona na pale Moshi juzi, dada amemuua mama yake kisa anataka mali. Ule ni msongo wa mawazo, lakini angepata watu wa kuongea nao dakika zile anazokaribia kufanya hilo jambo, au kama kuna mtu angehisi angemuona dakika zile anakaribia kufanya jambo, huyo alikuwa anapona na asingeweza kufanya lile jambo kwa mama yake. Kwa hiyo alimuua mama yake na ile mali hataipata. Kwa hiyo anasema haya njoni tusemezane, anasema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa kama sufi. Na anasema kama mkibali na kutii mtakula mema ya nchi, bali mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Mbinu za kujua kwamba huu ni msongo wa mawazo nifanyeje? Unahitaji usome maandiko, soma vitabu, soma vijarida.